Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na pamoja na kazi nzuri ambayo imeanza kufanywa ya kusaidia kuongezeka kwa bei ya zao la korosho kwa mikoa ya Lindi na Mtwara na Pwani ambao ni wakulima wazuri wa korosho, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, je, serikali haioni umefika sasa wakati wa kuweka kiwango cha elimu kwa viongozi wanaoongoza vyama vya msingi, kwa sababu ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo imesababisha migogoro mikubwa kwenye vyama vya msingi na inasababisha hasara kubwa kwa wakulima wa korosho? La pili, moja ya changamoto kubwa kwenye biashara ya korosho ni utaratibu wa wanunuzi wa korosho kutengeneza cartel, kutengeneza muungano wa pamoja ambao unakwenda kuathiri mnada, bei ya mnada kwenye ununuzi wa korosho. Sasa serikali inachukua hatua gani kukomesha utaratibu huu? Kwa sababu kwa kweli kwa namna moja ama nyingine umeathiri sana wakulima wa zao la korosho na bei inaendelea kushuka kila kunapokucha, na hata sasa ambapo bei imekwenda vizuri, msimu ujao mpango huu wa kateli ukiachiwa ukaendelea, wakulima wetu wataendelea kupata umaskini na nchi yetu haitasonga mbele.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Nape kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuungana na Mheshimiwa mbunge kwamba zao la korosho ni zao muhimu sana kwa mikoa inayolima hususan mikoa ya Lindi na Mtwara, ambayo kwa katika msimu uliopita mikoa sita inayolima korosho kwa uchache waliweza kuingiza shilingi bilioni 700 katika kipindi kifupi kwa ajili ya kuuza tumbaku. Na yote imetokana na jitihada za serikali ya awamu ya tano ya kuendeleza zao la korosho. Tunakubaliana naye kwamba kiwango cha elimu kwa watumishi wa vyama vya ushirika ni kitu kikubwa. Kimsingi tunategemea kurekebisha sheria ili kuweza kuongeza kiwango hicho, lakini tunasisitiza vile vile kwamba elimu pekee sio kigezo. Tunahitaji watu waadilifu, lakini zaidi zaidi watu ambao vile vile wanafahamu taratibu za tasnia ya korosho inavyoendeshwa. Kwa hiyo tutaleta marekebisho, lakini vile vile tutaangalia vitu vingine. Kuhusiana na namna ya kudhibiti cartel, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua kwamba huko nyuma wakulima wanunuzi walikuwa wanatumia utaratibu huo wa cartel kuharibu bei ya korosho. Kwa sasa tunaendesha minada kwa uwazi zaidi ili sitokee watu wakatengeneza utaratibu na watumishi wa ushirika, lakini vile vile wa vyama vya ushirika wasio waaminifu, ili kujitengenezea utaratibu ambao wanunuzi ni hawa hao na hivyo kuweza kuharibu bei. Kwa hiyo kwa sasa kuna utaratibu wa kuuza korosho kwa uwazi zaidi, lakini vile vile pale mnunuzi atakaposhinda zabuni ya kununua korosho inatakiwa aweke dhamana ili baadaye asije akaacha kununua ili bei ije ishuke. Kwa hiyo utaratibu huo unashughulikiwa.